Ndipo akasafiri akapata msiba, mkubwa wake alifiwa na kijana wake. Kuna sehemu wanaita Katoro, ila mazishi yalifanyika Magarini. Tulipofika tulikuwa naye, tulipoenda Katoro, huyo kijana walikuwa wamemuua, anaitwa Mkurasi. Tulipofika huko, wale wamama waliomuua wakamleta usiku mtoto kula chakula, ndipo tulianzia hapo kujionesha, ila wakujua ni wakina nani. Maana huyu binti alikuwa anafuatiliwa wengi. Mara ya kwanza alikuja shangazi yake anamuomba na mtoto, akapiga. Maana tulimchagua ni mjasiri sana. Hata akiwa amelala akija mchawi anaamka. Alianza utotoni kuota vitu vya maajabu, anaota watu wanamlisha kitu, anaamka asubuhi anamuonesha mama yake, na hapa yupo. Nasikia kuna mwanamke alimlisha miogo, huyo miogo akazitoa kwenye shavu akatuonesha, akamuonesha mama yake. Kwa hiyo ujasiri alikuwa nao, hatuwezi tukaondoka, tunalinda familia yake.
Kumbe nyinyi ndio mumlinda.
Sisi tunamlinda. Angelikuwa mume wake angekuwa alienda mwaroni analia, maana alikuwa na maamuzi mabaya ya kujiua.
Kwa hiyo aliwalilia nyie majini mkaanza kumlinda. Ndio.
Alikuwa hawaambii wazazi wake hata ndugu zake, yeye alikuwa anafanya kimya kimya. Tukaona kabla hajafa tumuokoe.
Kwa hiyo nyie mnampenda.
Tunampenda, hawezi akatoka kwa mume wake wala
Kwa hiyo nyie mnamuoa au?
atumuoe. Yeye anakaa na mume wake. Hatuwezi kumruhusu akatoka kwa mume wake akavunja ndoa yake. Anakaa kwa mume wake, labda Mungu akimuita.
Kiongozi wenu ni nani?
Anaitwa Yusufu.
Ndio kiongozi wenu. Kazi yake ni ipi Yusufu?
Kazi yake ni kutuma majini kama sisi tukawaokoe wanaoteseka.
Mnawaokoa.
Sisi tulitoka Sumbawanga.
Sumbawanga kwa nani? Sumbawanga kwa nani? Haya, anayeroga, wanaoroga wadogo wakubwa zake na ndugu zake ni wakina nani?
Mwingine alikuwa anaitwa Maria Consolata. Sasa hivi wana binti wanamwita Dionisia. Ndiye anawafuatilia. Lakini pia wana mama yao wa kambo,
Naye anawafuatilia.
na yeye wa kwanza ameshamgawa amepeleka, alikufa mwezi wa 5, lakini bado anafuatilia
Kwa hiyo wanaowaua wanawala,
wanawara.
wanakunywa na damu.
Lakini bado kama huyo mwingine anaitwa Devota, na yeye yuko karibu na Devota. Devota watamuua, Devota watamuua, maana
Devota ni mdogo wako.
ni mkubwa, ni mkubwa wake, ni mkubwa wake.
Watoto. Mtaka kumuua
Watamuua.
lini?
Ipo siku watamchukua, maana wanamkimbiza, aweze akakaa wala aweze akaolewa.
Kwako ameweka nini kwenye mwili wake?
Walimweka dawa, kwa hiyo walimpelekea nguo, hiyo nguo ilipelekwa na mama yake wa kambo, ndiye aliipeleka ya nje, akaifungia kwenye maji majitu ambao huwa na yasukuma sukuma yanaenda majini.
Nguo ya ndani au ya nje? Akaifungia wapi? Ndo akafungia huko majini. Kwa hiyo uko majini.
Kwa hiyo likienda tu na yeye anaenda. Na sasa hivi wewe makini anawadanganya eti anawapenda, hawapendi, hawapendi. Hiyo ni geresha hiyo, hawapendi.
Kwa hiyo ndo mnafuatia familia kuiua hiyo yote. Nataka muwaue wote.
Lakini sisi hawamwezi mkitu wetu, hawamwezi. Hawamwezi mkitu wetu.
Hamwezi. Mama yake huyu kwa kingine mweka nini kwenye kichwa?
Hawamwezi.
Nicho tu.
Ni hicho hicho tu ndio naona walichomwekea.